Haya, asanteni sana. Asanteni sana wana media pamoja na wanabunge. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi langu nataka kusema hivi. Ukisikiza Alfred Keter, the former MP, ani Keter Alfred, mbunge wa Tinderet, ule ni jamaa akili yake inafanya kazi sawasawa. Aliambia ya kwamba Wakalenjin, wakati unaongea na unaambia wewe ni Mkalenjin usiongee, na ukienda kwako unalala njaa kama Mkalenjin. Ulali njaa kwa sababu Ruto ni president. Alfred Keter huyu ni mtu akili yake inafanya kazi. Kwanza ninakupongeza. Wewe ndio unafaa ukuwe rais wa wabunge zote ya wananchi, kwa sababu umesimama na ukweli kutetea wananchi. Ndiposa UDA walikunyima tiketi. Sasa nakuja kwenu wana bodaboda. Niliwawarn, amukusikiza. Niliwawarn, amukunipata. Sasa munalia, munalia kwa mama yenu ya kwamba William Ruto na kampuni ya pikipiki ya kucharge inawaibia. William Ruto, pandisa, iba hao wajinga kabisa. Niliwaona wakusikia ya kwamba William Ruto alete pikipiki ya kucharge ya stima. Unafikiri Ruto ni mjinga? Wewe unajua Ruto? Ruto ako busy kutafuta pesa kuwe tajiri kama Uhuru Kenyatta, alafu wewe pia unakimbilia pikipiki. Hizo pikipiki zilikuwepo, ziko India, ziko US, ziko United, yuko nini UK. So hakuna jinsi utatudanganya kwamba ati hizi ni vitu sasa Ruto ndiye ameoda imekuja. Hizi ni pikipiki zilikuwepo kitambo. Tena ukitaka kujua hao wana bodaboda ni wajinga, jana nilikuwa naona wakilia kule Mombasani. Wewe unabadilisha pikipiki yako ya petroli na ya kuchaji. Sasa unalia kwamba ati inakuumiza, inakuumiza wapi? Wacheni ujinga wana bodaboda. Nyinyi ndio mlikuwa nasema kazi ni kazi, hata kuiba ni kazi. Sasa hiyo kazi iko wapi? Alafu mnabeba William Ruto na wheelbarrow. Mnasema kazi ni kazi.
Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Tafadhali wana bodaboda, hii no kumbafu no jinga hali ya juu. Hizo pikipiki chukua, rudisha huko.
We,
Tupeni hizo pikipiki. Ni aibu. Sasa mnalia, mnalia nini?
Nataka kuongea.
Mnalia sasa, mnalia nini? Amukusikiza mimi wakati nilikuwa nawaonya kwamba msichukue chochote William Ruto analeta. Sasa ameleta simu, usinunue hizo simu ya Ruto. Wachana nayo. Kama yeye anatumia made in Japan, Samsung ndio Ruto anatumia. Alafu anakuambia ununue simu ya Kenya. Ruto kwanza kama anataka tupe hiyo Samsung yake atumie simu ya Kenya. Mandugu zangu, Alfred Keter, the former MP, Tinderet constituency, Mungu akubariki. Mungu akazidi kukupea maisha marefu. Ambia wakalio kweli ya kwamba akilala njaa si analala kwa niaba ya Ruto, analala kwa sababu ujinga wake amekataa kuongea. Ambia waongee, wanalala njaa.
we Masai,
Alfred Keter aliwaambia my friend, utalala njaa na mtoto, utakosa kusomesha mtoto kwa sababu unaona aibu kupinga William Ruto. Pinga William Ruto wakati anafanya makosa, ambia unafanya makosa. Moi alikuwa anaambiwa. Mandugu zangu wa Kale, haimaanishi kama William Ruto ni president, sasa ukilala njaa wewe uko sawa. Kataa ukumbafu na dikteta na ukumbafu ya hali ya UDA. Kataa. Sai Ruto kama rais amesafiri mara 40, ako kule jamani kwa maslahi ya binafsi yake binafsi, si kwa Kenya yake binafsi. Tangu asafiri hakuna kitu ametuletea kama wananchi. Wakale wanalia nini sahi? Si wanalala njaa?
Nalia mama yao.
Wao ndio walikuwa wamechagua Ruto, wakasema sio uchawe ni maombi. Hadi Alfred Keter akasema kwamba angalia bei ya mafuta iko, akasema angalia bei ya unga, angalia bei ya mafuta, bei ya salad, bei ya sukari, yote Alfred Keter amekuambia bwana, mjichanuke. Sisi kama Wakalenjin tutakufa kwa sababu tunaona aibu ya kukosa kusema. Pongezi sana bwana Alfred Keter, Mungu akubariki. Limisha hao wajamaa wa Kale, watakufa njaa na watakonda zaidi. Mjitokeze. Ya mwisho, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na Moses Kuria, kwa heshima hali ya juu, Uhuru Kenyatta sio rika yenu, tafuteni rika yenu.
penye unalalanga.
Uhuru Kenyatta sio rika yenu. Tafadhali Moses Kuria, tunakujua kama minister, tunakuheshimu hiyo ofisi yako. Pili, tunakuheshimu wewe bwana Machungwa, tunajua wewe ni fake majority leader. Tunakuomba ya kwamba na wewe Ndindi Nyoro, shida yenu na Uhuru Kenyatta Muende mumalizane polepole. Na tafadhali, Uhuru Kenyatta sio rika ya baba zenu. Pili, Uhuru Kenyatta sio rika yenu. Tatu, Uhuru Kenyatta ni mtu anatumia dola, wewe unatumia Kenya shilingi. Vitu tatu tofauti. Tafadhali ambia baba yako pia afanye kazi kwa bidii, akuwe na pesa kama Uhuru Kenyatta. Wacha neno Uhuru Kenyatta.
Akae na dola.
Ambia baba yako pia atumie kazi, afanye kazi kwa bidii, apate dola jinsi Uhuru Kenyatta anatumia dola.
Next,
Mheshimu Uhuru Kenyatta. Saa hii marafiki zetu, jamii zetu sisi kama Wakikuyu tunasafa.
Ah!
Biashara zetu sisi kama Wakikuyu zinaharibika hapa Kenya.
Ay, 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 ay.
Na hao Kimani Ichung'wah aongelei, Ndindi Nyoro aongelei, Moses Kuria aongelei.
Wewe ni Kikuyu. Aterere.
Lakini saa hii wanatukana Uhuru Kenyatta.
Waruma jajuok.
My friend, biashara yetu kama Wakikuyu tunaumia.
Huu Raila.
Tunaumia kabisa.
Aya Agwambo.
Angalia tax ni inakuja kwetu kama Wakikuyu.
Agwambo Thiring'inyi.
Mambo ya tax, nyumba inakuja kwetu.
Kego nea.
Land rate inakuja kwetu kama Wakikuyu.
Gweno gopong' to piel e ot.
Lazima tukatae mambo ya haya ambayo inatendeka.
Gwambo. Raila.
Mwambie.
Tafadhali Kimani Ichung'wah, heshimu Uhuru Kenyatta, sio rika yako ndugu yangu.
Nang'o Raila? Uko aje mheshimiwa?
Tafadhali heshimu Uhuru Kenyatta. Sio rika na kuikataa, tutakulazimisha ili uheshimu Uhuru Kenyatta.
Tunataka William Samoei Ruto.
Mambo yenu no easy. Wacha ati ukishindwa ati oh, Uhuru Kenyatta aliharibu.
Unanisikia baba? Maisha imekuwa ni ngumu baba.
Aliharibu wapi?
Na ile 6000
Ongea na Raila huko nje bwana. Tafadhali mambo ya hii kazi usiseme kwamba ni sisi ndio tunaharibu.
Isimu Raila. Baba, baba.
Uhuru Kenyatta hakuiba chochote, ende waambie baba huko kando.
Agwambo.
Uhuru Kenyatta hakuiba mafuta, hakuiba pesa, hakuiba mali ya mtu.
Raila. Raila, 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 sikia, ongea na Raila.
So tafadhali, bwana wachane babu bwana.
Ongea na Raila. Agwambo mjukuu hataki kuongea na wewe. Raila ni
Tafadhali ambia baba tuko njaa bwana. Nataka kusema hivi.
Raila tumeshiba.
Hakuna mtu aliiba pesa ya Kenya. So Kimani Ichung'wah, wacha kuweka blame game. Kazi imewashinda. Mlikuwa nafikiria kwamba ni rahisi, mkiingia mtakuwa mnakula, mtaibia wa Kenya. Imekuwa ngumu. Kama Uhuru Kenyatta ameiba, ako Kenya, tafadhali mshike mali yake ama mulete auctioneer, muuze mali ya Uhuru Kenyatta. Mwache kumbafu. Mumeshindwa na kazi, tafadhali mtulie na mtajua Kenya sio yenu, ni ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga.
Haya. Godong.
Hapa bochi ni Uhuru.
Haya. Asante sana. Only one.